Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee naomba nilipongeze jeshi la polisi kwa kazi nzuri wanayoifanya na ma-RPC wakiwakilishwa na Bwana Mroto RPC wa Dodoma. Unajua Mheshimiwa Spika, watu wanawalaumu polisi wakati sisi usiku tumelala na wake zetu tunapata joto, wenyewe wamekumbatia bunduki wanapata ubaridi kwa ajili ya kuhakikisha sisi tunalala salama mpaka asubuhi. Inasikitisha kuona sisi wabunge kama wawakilishi tukitumia bunge kama jukwaa kwa ajili ya kuwapiga na kupambana na jeshi la polisi. Hiyo haipendezi kabisa. Mheshimiwa Spika, watu wanashindwa kutofautisha kati ya polisi na afisa maendeleo ya jamii. Polisi sio afisa maendeleo ya jamii, ndio maana imeitwa police force. Sawa. Na IGP Sirro, kama upo ndani, wewe sio kamishna wa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo asikuchezee mtu, umepewa nguvu kwa mujibu ya katiba. Kwa hiyo komaa. Mheshimiwa Spika, watu wanalalamika kuhusu shughuli za kisiasa. Hawa wanaolalamika ni wale waliovamia treni kwa mbele. Kwa wanasiasa, sisi wenyewe wakongwe wa siasa ambao tunaijua, alichofanya Nyalandu kutoka CCM kwenda Chadema ile ni siasa, sio mpaka ifanywe mkutano wa hadhara. Alichofanya Maalim Seif kutoka CUF kwenda ACT ile ni siasa kubwa sana. Mheshimiwa Spika, hata anachofanya Lipumba kuondoa wasaliti ndani ya CUF ile ni siasa tosha, sio mpaka mikutano ya hadhara. Mheshimiwa Spika, wanachofanya wakina Zitto Kabwe, wale wanaongea na waandishi wa habari, ile ni siasa kubwa sana katika nchi, sio mpaka mfanye mikutano ya hizo ni siasa za zamani na zinaharibu maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo naomba jeshi la polisi likomae, na mnaozuiliwa sio nyinyi tu. Kwa mfano mimi Ulanga, Mheshimiwa Spika, niligundua ufisadi wa bilioni 2.9. Wananchi wangu waliandaa mkutano mkubwa na mapokezi ya kunipokea mimi. Polisi waliniambia, Mheshimiwa Mlinga, utakapofanya hilo kuna wahalifu wako ndani ambao wanaumia na ule ufisadi uliogundua. Kwa hiyo usifanye hiko. Kwa hiyo sio nyinyi tu, sio kila kitu lazima tuseme, na sio kila barua unayopewa na polisi lazima uweke katika vyombo vya habari. Hilo haiwezekani. Kwa hiyo polisi wanawazuia sio nyinyi, hata sisi sehemu yoyote. Sasa mkiachiwa mkadhulika, mtasema polisi hawafanyi kazi. Kwa mfano Mheshimiwa Tundu Lissu alivyopigwa risasi, angepewa tahadhari tangu mwanzo, mngesema kaonewa. Kwa hiyo muwe mnawasikiliza. Hawa wanafanya kazi kwa taaluma, wameenda wamesomea. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo yote, matatizo katika jeshi la polisi, nyumba za askari. Sisi Morogoro pale tumeanza mkoani, tunajenga nyumba kwa ajili ya maaskari wetu. Mheshimiwa Spika, uniform kwa polisi. Mheshimiwa Spika, juzi wakati tunaangalia ripoti ya CAG, bilioni 16 za uniform za polisi hewa, wanasema nyaraka hazionekani. Lakini Mheshimiwa Spika, hata nilipopita karibu na IGP nikagundua hata uniform yake ile bado ni ya zamani. Kwa hiyo najua kabisa hii bilioni 16 hakuna uniform hata moja iliyonunuliwa. Na polisi hawawezi kusema wao wenyewe kwa sababu mfumo wao wa chini hawezi kumhoji wa juu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, uniform polisi mpaka wanaoenda kucheza gwaride tena katika sherehe kama za uhuru, yani mtu baada ya miaka 5 ndo anayepata uniform. Kwa hiyo bado hatuwatendei haki. Vitendea kazi. Mheshimiwa Spika, nilishuhudia siku moja askari anaenda kuchukua maiti, hawana hata ile mifuko ya kuwekea maiti. Kwa hiyo hawana vitendea kazi. Kwa mfano kamera, posho, mtu anapewa kesi ya mauaji akachunguze kesi ya mauaji, hapewi hata shilingi 10. Unategemea nini kitakachotokea? Yule anayetumiwa si anamuonga hela kiasi tu anaachana nayo. Mheshimiwa Spika, mafunzo kwa jeshi la polisi bado yanatolewa kwa upendeleo. Yaani mtu mpaka awe anamjua mtu wa juu ndo anapewa nafasi kwa upendeleo. Hilo hamwatendei haki. Mheshimiwa Spika, bado kuna mapungufu mengine. Kwa mfano Dar es Salaam, eti unakuta katikati ya mji Dar es Salaam kuna tochi. Yaani askari anakaa anapiga tochi katikati ya Dar es Salaam. Kwa mfano maeneo ya Tegeta, maeneo ya Mbezi kuna tochi, Oysterbay kuna tochi. Hivi tochi Dar es Salaam inafanya kazi gani? Mheshimiwa Spika, tunajua sheria za usalama barabarani halihitaji gari moja kukaa mbele ya lenzake mita 3. Sasa Dar es Salaam hiyo mita 3 unaitolea wapi? Askari anakukamata. Eti Dar es Salaam umekanyaga zebra, askari anakukamata. Kwa hiyo hapa naomba muwe mnaangalia hizi sheria zenu ziwe zinaendana na mazingira. Mheshimiwa Spika, lingine ulevi. Sizungumzia askari yote, wako baadhi ya maaskari ulevi unaruhusiwa, Lakini mahala pa kazi hauruhusiwi. Siku moja nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri, nampa taarifa, na yeye akanipa kesi yake siku moja, na yeye alilindwa na askari ambaye amelewa. Nikawaambia wasio wanapewa silaha wawe wanachunguzwa kwanza kama wamelewa au la. Mheshimiwa Spika, lingine counseling. Askari kabla hajapewa silaha wawe wanafanyiwa counseling, kwa sababu hujui mtu ametoka katika mazingira gani huko alipotoka. Na ndio maana ukichunguza wako maaskari wanaua wenzao maeneo ya kazini, wako maaskari akipewa silaha baada ya masaa mawili anajipiga risasi. Kwa hiyo mwe mnawafanyia counseling mgundue wana shida gani, kwa sababu kama hivyo mishahara yenyewe ni midogo. Mheshimiwa Spika, kuna jambo lingine tena nilipewa na askari. Kuna maaskari mwaka 2013 walilipa fedha kwa ajili ya kupatiwa viwanja Chalinze Mzee na kampuni moja inaitwa Ardhi Plan International. Askari zaidi ya 1000 na wamelipa hiyo hela mpaka wapewe pamoja na hati, lakini hakuna hata askari mmoja aliyopewa hati. Naambiwa hizo pesa zimepigwa na viongozi wa polisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, unapo wind up, tafadhali nahitaji majibu, hawa askari wanapata lini hati zao? Mheshimiwa Spika, swala la uhamiaji ameongea Mheshimiwa mwenzangu Mheshimiwa Bashe. Uhamiaji ndio jeshi ambalo linafanya vibaya kwa sasa hivi. Uhamiaji mmegeuza watu kuwa mitaji yao. Mtu akigundua kijana anatembea na mke wake, anaenda kuongea na watu wa uhamiaji, wanampa nchi nyingine. Leo hii Mheshimiwa Spika, anakukamata mtu anakuambia wewe sio raia wa Tanzania, na ni wengi. Kuna kesi moja nilipeleka mimi kwa Mheshimiwa Waziri na hata kamishna wa uhamiaji nimewaambia. Kwa hiyo uhamiaji imegeuzwa silaha kwa ajili ya kuwapigia watu. Kama alivyoongea Mheshimiwa Bashe, Mheshimiwa Spika, tukianza kuchokonoana kutafutana uraia, tutakaobaki raia halali wa nchini Wapogolo peke yetu na Wazaramo, wengine wote ni wahamiaji. Ndio Mheshimiwa Spika, kwa sababu Wangoni tunajua mmetokea Afrika Kusini, mtatua mbali, Wachaga nyewe ni Wasomali. Kwa hiyo tutakaobaki ni sisi peke yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Mlinga, Mheshimiwa Mlinga, taarifa. Watakaobaki ni Wagogo peke yake, maana ndio wa katikati. Endelea.
uhamiaji imegeuka fimbo kwa wananchi wetu wa Tanzania. Na pia uhamiaji wamewageuza hawa watu wanaoishi sasa hivi, kwa mfano watu wa Kongo wa Dar es Salaam ndio mitaji yao. Yaani afisa uhamiaji akiona leo mambo yake magumu, anamtafuta Mkongo mmoja, anampiga bla bla pale, anachukua hela. Watu wa uhamiaji. Mheshimiwa Spika, swala lingine zimamoto. Tunashukuru kwa kutupa maaskari wa zimamoto, hata Ulanga tumepata. Lakini Mheshimiwa Spika, unatuletea askari zimamoto Ulanga, hata koleo la kubebea mchanga hana, gari hana, anafanyaje kazi? Ina maana moto unapowaka naye anasaidia kuja kutuangalia. Mheshimiwa Spika, swala lingine ni la NIDA, swala la vitambulisho. Mheshimiwa Spika, NIDA miaka 4 leo hiyo wanatengeneza vitambulisho, wametengeneza vitambulisho milioni 4. Sasa Mheshimiwa Spika, hata tukiwapa huo mwezi wa 11 bado hawatakuwa na uwezo wa kutengeneza hivyo vitambulisho kwa Watanzania. Watanzania tuko zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo muda tuliowapa ni mdogo na kazi yao wanaoifanya ina changamoto nyingi. Mheshimiwa Spika, haya yangu la mwisho nimalizie la kupata uraia. Kuna shida kubwa, watu wana muda mrefu hawajapata uraia. Mtu ameomba uraia tangu miaka 10, 15 iliyopita hajapewa mpaka leo. Hili linatengeneza mazingira ya rushwa. Wako hata hapa wabunge wanawake ambao sio raia, lakini wameshughulika, lakini imeshindikana. Kwa hiyo hili linachangia kuleta rushwa katika kitengo hiko cha kuwapa uraia. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.